Mwangalie jirani, mwambie shalom. Haleluya. Wenye amani waseme amen. Walio na furaha waseme tena amen. Basi ni jioni nyingine njema sana ambayo Mungu ametukirimia. Nina mgeni ambaye ametutembelea, Pastor Lazaro. Tafadhali unaweza kusimama kutupungia mkono. Mungu akubariki Pastor. Sijajua aliyoko kulia kwako ni nani, lakini naona ni yule ambaye tuko naye siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie ulikuwepo pamoja nasi siku zote. Kama hakuwepo basi mwambie karibu sana. Hebu tuweke mikono tena pamoja. Haleluya, tumshangilie Yesu kwa vigelegele. Kweli mchungaji alivyosema leo ni siku yetu ya nne, nikaanza kuogopa. Maana nimeona kama siku zimeenda mbio, kumbe leo ni Alhamisi. Ijumaa kesho, Jumamosi, Jumapili ni kama tunaagana. Hii wiki inakimbia. Lakini acha niseme hivi, mahubiri yote haya tunayakusanya katika flash moja ili kwamba kila mtu atakapotoka hapa siku ya Jumapili apate kuwa na flash yake. Mahubiri haya ni muhimu, yana ulazima upate na wewe kwenda nayo nyumbani. Sema amen, amen. Ni ya muhimu kwa sababu kuna vitu ambavyo hapa hautavielewa kwa haraka. Ni vigumu kuvielewa, lakini utakaposikiliza na kusikiliza na kusikiliza ndipo utakapopata upeo mkubwa hasa ni nini ambalo Mungu amesema na wewe katika wiki hii. Mafundisho siku zote yanatakiwa uyasikie zaidi ya mara moja, na hasa kwa sababu tu sisi wanadamu ndivyo tulivyoumbwa. Hatujaweza kupewa uwezo wa kushika kila kitu kinachozungumzwa katika muda wa lisali moja. Kwenye lisali moja ni muda mrefu sana wewe kuwa na uwezo wa kushika kila kitu. Lakini utakapoweza kubaki na mahubiri haya, na kwa kuwa yanabaki katika namna ya picha au video, yatakapokuwepo kwenye television yako pale nyumbani, inawezekana na wale ambao nyumbani kwako hawakufika wataweza kuhudhuria semina hii hata zaidi ya mara 5 ukiwa pale nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Na vile vile mahubiri wakati tunapoyafundisha au kuyahubiri, ninaambiaga watu maneno haya hayapoteagi, huwaga yanaishi, yanatembea, yanalala na wewe, yanaamka na wewe, yakiwa hasa katika eneo la mahali ambapo watu ukaa na kutamani kusikia yale maneno, yanaishi au huwa siku zote yanakuja na ufunuo mwingine kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujitahidi kuhakikisha unaweka oda yako mapema ya mahubiri haya ili tujue ni flash ngapi tuweze kukutengenezea. Itakuwa ni gharama ndogo sana, lakini hiyo ndogo haitakushinda. Sema amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Unayo amani mpaka hapo? Basi hebu tuangalie tena somo letu linasema kuna mahusiano gani kati ya kanisa na Israeli katika siku za mwisho. Tunaishi katika nyakati ambazo watu wamejawa na maswali. Kanisa ni nani na Israeli ni nani? Hawa wote wawili ni kitu kimoja, maana wanatoka kwa Mungu mmoja, Baba mmoja, Bwana mmoja. Sema amen, amen. Waisraeli kwa asili yao ndivyo walivyo, wamechaguliwa, na wewe vivyo hivyo umechaguliwa. Haleluya. Waisraeli hao hao waliitwa taifa la Mungu, na wewe vivyo hivyo katika Kristo Yesu umekuwa taifa la Mungu. Tunaenda sawa sawa, eh? Na ukumbuke kwamba Mungu ni huyo mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Katika huyo Israeli, yeye aliyetiwa mafuta Israeli ili atawale, na wewe umetiwa mafuta ili utawale. Sasa zile benefit za Waisraeli ndizo wewe ulizo nazo, zile baraka walizopewa wao ndizo na wewe umepewa. Usijiondoe katika hizo, maana ukisema Waisraeli hawapo, na wewe utakuwa haupo kwenye hizo baraka. Kumbuka baraka hizi zimetamkwa kwa Abrahamu na uzao wake. Ikiwa ni kwa uzao wake, alipewa picha aina mbili, nyota za mbinguni na mchanga wa bahari, kumaanisha kuna watakao kuwa kama nyota Na kuna wengine watakuwa kama mchanga wa bahari. Hawa wote ni uzao wa Abrahamu. Hawa wote wanastahili kuziishi hizo baraka, ziwe za kiroho au ziwe za kimwili. Zote kwa pamoja tunaziishi na kuzimiliki hizo baraka. Ikiwa utakosa kuwa na ufahamu, unaweza ukajikuta unachelewa na au unapungukiwa katika hilo eneo. Sasa sio vizuri sana ujinyime nafasi ya kuelewa. Tafuta kwa bidii kuyajua na kuyafahamu mambo haya, maana yakishafunuliwa kwako yatakuwa yamekwisha achiliwa. Lakini yakiwa bado yamefungwa na wewe uyaoni wala uyaelewi, utaona bado baraka zako zinachelewa. Utaona mapito yako bado ni magumu. Utajihisi bado wewe ni mtu wa kuonewa au kuishi katika vita na majaribu. Lakini ukishajitambua, ukishajielewa katika Kristo, wewe nawe umeingia ndani ya lile gunia la utajiri wa Mungu katika Abrahamu aliyopewa na uzao wake. Utajikuta chochote unachokishika kinafanikiwa, afya yako inakuwa sawa, hata maneno yako unayoyaongea hayaji kama maneno, yanakuwa kama roho, yanaenda yanatimia. Hata kama ukimwambia mtu naona unaenda kufanikiwa, na wewe hata hatukujui kama ni nabii, lakini utaona lile neno linaenda kutimia, kwa sababu umetiwa mafuta ya Roho Mtakatifu ndani yako. Yale yale mafuta aliyetiwa wakina Daudi, yale mafuta aliyopewa wakina Yeremia, wakaitwa manabii wakubwa. Na wewe yule yule Roho bado ndo anayekaa na anayetembea na wewe. Sema amen, amen. Usijirudishe nyuma kwa sababu ya vile ulivyo au namna ya historia wa mahali ulipotokea. Usijipeleke huko, maana huko siko kwenu. Kwenu ni kwenye kule ambapo Mungu anakusemea. Kama alivyomwambia Yeremia, nalikujua kabla hujatungwa tumboni mwa mama yako, kabla hujazaliwa nalikutakasa, nalikufanya kuwa nabii. Yeremia alikuwa hajijui na hajitambui yeye ni nani, mpaka Mungu anamwambia hata kabla hujatungwa tumboni, kabla hujazaliwa, mpaka unatoka tumboni, mimi nilikutakasa na nilishakutengenezea hatima yako. Haleluya. Yeremia akiwa katika asili ya kujidharau, kutokujielewa, akatamka tu mimi siwezi, kwa maana mimi bado ni mtoto mchanga. Ndipo Mungu akamwambia usiseme mimi ni mdogo, usiseme mimi siwezi, maana nitakupeleka kwa watu wale nitakao kutuma kwao, na utawaambia yale nitakayokuambia uwaambie, kwa maana nitakuwa pamoja na wewe. Yaani ukishakuwa umechaguliwa, umeshaitwa, umeshakuwa mali yake katika hilo eneo, naomba usijiruhusu kujichanganya na vile dunia inavyokufikiria. Amen. Sema amen, amen. Nina vitu vichache ambavyo nilivisoma juzi, nitavirudia kwenye Waefeso 2, na ambavyo tuvione kama faida, tuone kama baraka ambazo tulizonazo, au moja ya vitu ambavyo tulikuwa hatuna lakini sasa tunavyo. Waefeso 2, nataka nianze ule mstari wa 6. Waefeso 2 mstari ule wa 6 inasema hivi. Naanzia mbali kidogo ili tuweze kupata picha kamili. Waefeso 2, samahani nisitoke 6, niende mstari wa 11. Nilikuwa nafikiri 6, ninaenda kwenye kitabu kingine. Waefeso 2 mstari wa 11. Kuna maeneo ambayo kuanzia 11 mpaka mstari wa mwisho yanaitwa kama faida katika mtu aliyemwamini Yesu, ambaye ni mataifa aliyemwamini Yesu. Amen. Anasema hivi, kwa ajili ya hayo kumbukeni kwamba zamani ninyi mlikuwa watu wa mataifa kwa jinsi ya kimwili. Hiyo ni asili kwamba tulikuwa, hebu sema nilikuwa. Haleluya. Mlikuwa tayari kwenye kipindi hicho, lakini sasa hivi ninyi si wa mataifa kwa jinsi ya kimwili. Sasa hivi ninyi ni watu wengine mliokuwa mkiitwa au waliokuwa wanawaita msiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani Wayahudi katika asili yao ya torati ya kimwili, Iliyofanyika kwa mikono. Walikuwa wakikuangalia wanasema wewe hauna covenant ya Abrahamu kwa sababu ya tohara. Ile tohara ilitokana na Abrahamu. Sijajua kama unaielewa maana ya tohara ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Nielezee tohara kidogo. Kwa nini Abrahamu hakupata mtoto alipokuwa anatafuta mtoto kwa mke wake Sara? Ilikuwa ni ngumu kwa Abrahamu kuelewa ufunuo upi nipate ili mke wangu Sara apate mtoto. Ilikuwa ni ngumu. Na sijui kama kuna mhubiri alishawahi kukufundisha hili. Na alienda miaka mingi akiamini atapata, atapata, lakini hana ufunuo. Siku moja mkewe Sara alipoona katika hali ya kungojea kwake Abrahamu, ilibidi amruhusu aingie kwa mjakazi. Naye mjakazi alipoguswa hakuchelewa kupata mimba. Kwa hiyo si kwamba Abrahamu hawezi kuzaa au hana mbegu ya kuzaa, lakini kwa nini hapati kwa Sara? Sawa sawa, eh? Okay. Sio kwa sababu Sara ni tasa kwa lugha mnayoiona kwenye maandiko. Kuna kitu neno kwenye tasa ni nini? Sasa Abrahamu anagusa mjakazi, mjakazi anapata mimba rahisi tu, tena bila kuchelewa. Kwa hiyo Abrahamu alikuwa bado anaweza akazaa. Sara anaweza akazaa, lakini kuna tatizo. Abrahamu akafika mahali alipopata mtoto Ishmaeli akarizika. Lakini Mungu akamwambia bado sio huyo ambaye baraka nimeziweka katika ahadi. Tunaelewana watu wa Mungu, eh? Lakini kwa Sara hatuwezi kupata mtoto kwa sababu kuna tatizo linaitwa tasa. Tasa kwa lugha ya Kiebrania ni asili ya kuua wafalme. Ni nguvu inaua watawala. Nasikia watu wa Mungu? Hello? Ikifika hiyo kitu inakaa kwa mwanamke, ina maana kuna mtawala atazaliwa ndani ya huyu mwanamke, lakini sasa adui hataki wafalme wazaliwe. Lakini kwa mjakazi hana shida, atafungua tumbo, maana anapenda wengi kuwa watumwa. Adui anapenda kuona wewe ni maskini, anapenda kuona watoto wetu maskini, anaogopa kuona mfalme mwingine atazaliwa akatawala. Naeleweka hii lugha, eh? Kama unanielewa sema amen. Mwanamke yule mjakazi alikuwa anaitwa nani? Mwambie mwenzako Ajira. Ile tafsiri ya Ajira sio maana mbaya, lakini ni mwajiriwa, mfanyakazi, mtumwa. Sara iko H, haiko I mbele. Alikuwa anaitwa Sarai, akabadilishwa akaitwa Sara, H ikawekwa mbele. Maana yake sasa wewe ni mwanamke atakayezaa wafalme. Tunaenda sawa, eh? Sema amen, amen. Utazaa watawala. Sasa jina limebeba mtawala ndani. Mtawala hazaliwi, kuna kitu kimezuia. Wahubiri wengine watakwambia Abrahamu alipokea watu watatu akawapa chakula na nini, kwa hiyo ndo maana akafunguliwa tumbo Sara. Hapana. Ukisoma Biblia vizuri utakuta kwamba Mungu akamtokea Abrahamu akamwambia fanya tohara. Wakati anaambiwa fanya tohara, Ishmaeli amezaliwa. Sawa sawa, watu wa Mungu. Tendo la Ishmaeli kuzaliwa, Abrahamu hana tohara. Sasa Mungu anamwambia fanya tohara, alafu kisha ingia kwa mkeo Sara. Anaenda kufanya tohara. Kwa nini iwe tohara? Ni kwa sababu kuna damu inatakiwa imwagike ya kumfanya kale katoto katakachotakiwa kutawala kasiwawe, kasife, katakapokutana na ile nguvu inayoua watawala. Tunaenda sawa? Sasa ile damu ilipomwagika ya tohara katika sehemu ya Abrahamu ilizuia ile nguvu ya kuua yule mtoto alipokuwa anaingia kwenye tumbo la mama yake. Ile nguvu ya kuua haikuona mtoto, iliona damu ya agano.
Ikachanganyikiwa, mimba ikapatikana. Kwa hiyo pale mimba inazatokea, mtoto akazaliwa, ni kwa sababu Mungu alitaka azaliwe katika agano. Tunaenda sawa? Ndio maana wewe haukuruhusiwa kuzaliwa mara ya pili pasipo agano la damu. Lazima itokee damu itakayokukomboa utoke duniani ili uende ukatawale, usije ukatawaliwa. Na hiyo damu ikatukomboa, hiyo damu ikatusafisha, hiyo damu ikatuokoa. Ndio maana hapo ulipo wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Na ndio maana huwezi kuwa mtumwa duniani. Piga kelele, sema mimi sio mtumwa. Naongea hivi nafurahi kwa sababu kuna mtu hapa anahama. Anakwenda kuondolewa kule kwenye utumwa, anaingia kwenye utawala wake na ufalme wake na mahali pake pa kujidai. Hataonewa tena katika maisha, maana ana uwezo wa kuitisha kitu kikaja, ana uwezo wa kusema kitu kiende, ana uwezo wa kusema kitu kifanyike na kikafanyika. Ile power ya aina ile imevaa ndani ya mtu aliyezaliwa kwenye tohara ya Kristo. Haleluya. Jamani, mpo na mimi eh? Ndio maana na nyinyi mnaambiwa hivi, hamkutahiriwa kwa tohara iliyofanyika kwa mikono, bali kwa tohara ya Kristo alipotimiza siku 8. Maana ile tohara ile ikatokea kuwa ni sheria ambayo ilikuwa hakuna sheria, maana Musa hajazaliwa. Wakati wa Abrahamu hakuna sheria. Watu wanaishi kwa imani pasipo sheria. Anakuja Mungu anaweka sheria, na kulikuwa na siku 7 katika Biblia, kulikuwa hakuna siku 8 duniani. Kwa hiyo Mungu akatengeneza siku ya 8, akasema na atakapozaliwa mtoto wa kiume siku ya 8 atafanyiwa tohara. Kwa hiyo kukaongezwa siku moja inaitwa siku ya agano. Siku damu inavyomwagika. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Siku wazaliwa katika nyumba yako wanazaliwa watawala. Watoto wako ni watoto wa utawala. Tunaenda sawa watu wa Mungu eh? Wamama sema amen. Wow, piga kelele sema tena amen. Maana hapo ndipo Mariamu alipoambiwa, tazama utabeba mimba na utazaa mtoto mwanamume na uweza wa kifalme utakuwa begani. Hiyo ni lugha ya uungu wa ufalme unaotokea, sio kwamba ni Yesu pekee kama unavyomwona, lakini ni picha ya Mungu anapoondoa ule ubaya ulioingia kwa mwanamke akazaa watoto wanaoishi kimasikini sana, kitabutabu. Yaani unapitia na watoto wako mpaka mnaenda kaburini, mumechoka. Sasa hamtapitia hapo, ndio maana anakuja sasa Mungu kuondoa hilo kongwa. Anamleta Yesu aende tumboni akutolee zile nguvu zilizosababisha watoto wako wakizaliwa wataishi hivi. Yaani watapitia ndipo wafanikiwe. Hiyo hali hairuhusiwi. Hairuhusiwi. Mwamba amekuja amevaa mwili. Katoka kule juu kwenye kiti cha enzi kavaa mwili, kaingia kwenye tumbo la mwanamke bikira. Kwenye lile eneo bikira kuna damu iko pale inayomwagika, ambayo ikimwagika kila kinachotungwa mimba kinakuwa nacho kimeharibika. Kwa hiyo asili ile Mungu alienda pale bikira ibaki, akaenda akapitia mlango usiokuwepo, neno akafanyika mwili. Bikira iko pale ili ivunjwe kwa kutoka kwa mwanaume Yesu. Ile damu isilete laana kwa wanawake tumboni, ile damu itokee nje, Yesu aende nayo mpaka Goligota. Piga kelele kama ni mwanamke ambaye unataka watoto wako wabarikiwe. Nikifungulisha hii, ukipata kunielewa, surely, and I'm telling you this, kwamba watoto wako duniani watakuwa Kwenye hali ya juu. Hawataguswa na viumbe vya dunia hii, hawataharibiwa na vitu vya dunia, hawataharibiwa na maneno ya uchawi, hawataharibiwa na magonjwa ya urithi, hawataharibiwa, maana ni watoto waliozaliwa kwenye covenant ya damu, waliokombolewa kwenye covenant ya damu, wamekombolewa tangu tumboni humo. Wamama mpo? Nyie ndio mnapigaga kelele kila siku, tuombe kwa ajili ya uzao wetu. Unaweza ukajikuta unaomba ndio watoto wanaharibika kwa sababu huna ufunuo. Na ukosa ufunuo maana yake unataka kuchimba maji mahali ambapo maji hayatoki. Sasa ni heri upate mahali kwenye kueleweka, hapa nikiingiza tu jembe nikipanda mbegu inaota. Sasa wewe unaenda kupanda mbegu mahali ndo utavuna. Mimi nimejua kwamba wanawake ndio wanalia sana kuhusu watoto. Kwa sababu hiyo hawaelewi, hawana ile clue Yesu alifanya nini. Sasa Abrahamu akapata ile siku ya 8 iwe amri na sheria, watoto wa kiume wazaliwe wafanyiwe tohara. Haikuwa na maana kwa sababu ya wana wa Israeli kama watu, kama binadamu wazaliwe, lakini ina maana inamtaka mtu mmoja atakayezaliwa mwanaume, atakayekuja ulimwenguni. Mnanisikia? Wangapi wanataka unielewa hii lugha sijui? Yaani kuna anayetakiwa, yani Abrahamu ina lengo kwake iwe sheria, lakini Mungu haimaanishi hapa hapa. Anamaanisha kuna mwanaume huko mbele miaka inakuja atakayezaliwa. Mwanaume huyo jina lake ataitwa Emmanuel, ataitwa Yeshua, ataitwa mfalme, ataitwa Bwana wa mabwana. Huyo atakapokuja, damu yake katika eneo lile la mwili wake la kuzaa, atakuwa amemwaga damu ya wanaume wote wakombolewe. Ili sisi wanaume nao tusilie, tunasomesha watoto, tunafanya kazi kwa bidii, alafu mtoto anarudi nyumbani, unaambiwa mtoto wako hafai kuingia darasani, kwanza mvuta bangi. Unashindwa kuelewa sasa huyu mtoto tena ni nini? Tunaenda kwenye makanisa tunaambiwa huyu mtoto amechukua jina la babu yake na huyo babu yake alikuwa mchawi. Unabadilisha jina mpaka mara 10, lakini bado katoto kamekuwa kichaa tu. Wangapi wameshawahi kubadilishwaga majina? Mnabadilishwa majina mpaka unaitwa jina lingine ambalo tunakuita nguzo ya mawe, tunakuita parapanda, unaitwa jina ambaye hamna radi, yaani bado haitasaidia. Hujawahi kwenda kwenye huduma mnabadilishwa majina. Unaambiwa hilo jina la babu yako lina mikosi, lina maagano. Sisi hatuhitaji hilo jina la babu kwamba lina maagano. Tumepewa jina lingine juu ya hilo jina la baba, linaitwa jina lilopita majina, ambalo kwa jina hilo kila jina linatishwa hapo ndani. Jina la Yesu Kristo hilo linatutosha. Ukitembea wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni Mkristo, hilo jina linatosha. Piga kelele, sema amen. Kwa hiyo ikabidi Yesu aje azaliwe, ndio maana ile damu ikamwagika ya kwake. Siku ya 8 akafanyiwa tohara ili mtu mmoja ndani ya nyumba hii watoto wake wasiwe wakiteseka duniani. Wow! Ni Wakristo, hamjaonaga hiyo damu, mnaangaliaga tu pale Golgotha. Sasa katika Yesu Kristo wazaliwa. Hivi jamani, unafikiri mahangaiko unayohangaika ninyi mliooa na kuolewa hapa, sehemu kubwa 90 ya mahangaiko yako ni watoto wako. Wengine wanasema mimi sijaoa, sijazaa, mimi sina shida, mimi natafuta mlo wangu kilala kwisha. Lakini ninyi wengine hapa hamlali, maana kuna mtoto anafukuzwa shule. Kuna shule ambaye mtoto ameingia, hiyo shule watoto wanafeli, unatafuta shule nyingine na umelipa mamilioni, unahangaika, unapoteza mahela, unapoteza mahela. Sasa hivi ngoja nikwambie, ukigundua hii siri ninayokuambia, utamwona yule mtoto wako ambaye anakataliwa ndio anaenda kuwa wa kwanza. Mtoto wako yule aliyekuwa ameshika mahali hata kuolewa aolewi, anaenda kuolewa kwa harusi kubwa. Yule ambaye hana kazi kabisa ndio anaenda kuwa na kampuni yake. Piga kelele, sema amen. Na furaha ya mzazi, usidanganywe eti furaha ya mzazi ni kwamba tu anaye nyumba yake. Hamna. Furaha ya mzazi anataka watoto wake wote 12. Bahati nzuri nyinyi hamzagi 12.
Wazazi wenu waliweza kufikia huko. Ndio wa siku hizi watatu, wanne, wanne mwisho. Yaani ukisikia mwanamke anakuambia mimi wanne mwisho, wengine anakuambia watatu, siku hizi hata mmoja ananitosha. Uoga wa maisha umezidi. Utawapa nini? Utawasomeshaje? Gharama ni kubwa. Lakini iko damu, nataka nikuhakikishe iko damu. Sema amen, amen. Piga kelele, sema iko damu ya siku ya 8. Sema siku ya 8 imeshaanzishwa ya watoto wangu wakatawale. Hebu sema hiyo ni siku ya watawala. Haleluya. Yaani hiyo kwa Wayahudi hiyo ni poa sana. Na hiyo kwa Wayahudi sijui niwaambieje hii. Iko hivi, imeangukia mwezi huu. Yaani Yesu kama tohara alitahiriwa mwezi huu wa 3. Halo? Utaniambia Yesu alizaliwa mwezi gani? Pasaka ni sehemu mojawapo ya damu. Hebu sema damu. Mahali penye agano panaitwa mwezi wa wafalme. Mahali damu inamwagika ni mwezi wa watawala. Huu ni mwezi wa Nisan kwa Kiebrania, au mwezi wa Abibu au Avivu. Mwezi huu ni mwezi wa kutawala. Kuna ufalme mwingine unapigwa na ufalme mwingine unainuka. Ufalme wa Farao unapigwa, ufalme wa Israeli unainuka. Huu ukipigwa unanyang'anywa mali. Huu unaoinuka unabeba mali kwa ajili ya damu. Tunaelewana eh? Biblia inasema akawapiga wazaliwa wa kwanza wa Wamisri, malimbuko ya nguvu zao, akawatoa hali wana mali, wana fedha na dhahabu, wala hapakuwepo na yeyote aliyepindana. Na wakati wanatoka ile Israeli wanatoka, Biblia inasema Wamisri walifurahi, maana hofu iliwaangukia, wakibaki tena siku nyingine tutapotea kabisa. Hii ni mwezi huu. Sema amen, amen. Na mimi iwe kwako kuanzia sasa, ujue ya kwamba Mungu amekupa na wewe agano hili. Na hili ni agano la damu yake, ya kwamba umeshaingizwa kwenye tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa tohara ya Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Kwenye eneo hilo sasa, mlikuwa zamani hamna Mungu, hamna Kristo, lakini sasa munaye. Mlikuwa mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Maandiko yanaendelea yanasema, lakini sasa katika Kristo Yesu, maana kuna damu iliyotuleta ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza. Faida ya kwanza anasema mliokuwa mbali hapo kwanza, sasa mmekuwa karibu kwa damu yake. Sema amen, amen. Sasa mmekuwa karibu. Hebu sema karibu. Hebu sema karibu. Ikishasema neno karibu, maana yake hakuna mtu wa kukuzuia kwenye lile anga lake, uwepo wake, kwenye kiti chake, hakuna wa kukutoa pale, maana kuna damu iliyokupa wewe mlango wa kuingia. Kwa mfano, zama za Israeli, akiwa kuhani amechaguliwa, anachaguliwa alafu anatakiwa aende patakatifu pa patakatifu, ambapo mtu mwingine haruhusiwi kabisa. Kwa hiyo yule anapotiwa mafuta kwa kuhani, anachotakiwa cha kwanza kabisa kabla hajaingia kwenye hema au pahema lile au lile hekalu, anatakiwa awe na sadaka hapa ya damu. Amen. Achukue ile damu kwenye beseni ile na hisopo, alafu ile damu yeye mwenyewe kwanza lazima anyunyuziwe, atakaswe yeye kwanza, alafu aingie kwenye maji, atakaswe mara ya pili kwa njia ya maji, kisha ndipo ataingia kwenye mlango. Kuna mlango wa hekalu, ni mmoja tu, hakuna milango miwili. Na huo mlango mmoja una walinzi watatu wana upanga. Uingii hapo mpaka waone unayo damu. Unaelewana eh? Sasa Wayahudi wengine, Waisraeli wengine wote wako huko nje huko huko, lakini kuna mtu mmoja amebeba damu hapa.
Huyu anaingia pale mlangoni, anakaguliwa na walinzi wanaitwa shemashi. Amen. Wanamuuliza damu iko wapi? Hii hapa. Wanamuuliza maji yako wapi? Anayaambia nimepita kwenye maji hapa. Amenawa, amesafishwa, ametakaswa. Tunaenda sawa? Sema amen, amen. Alafu wanamwambia sasa ingia. Anapoingia anaingia na hawa wawili wa kumsindikiza. Wakifika mle ndani patakatifu pale hamna shida, wataingia hawa wawili. Lakini akienda kwenye chumba cha mwisho kinaitwa patakatifu pa patakatifu, kule hakuna mlango, pia kuna pazia, na yale pazia yako makubwa mazito matatu. Pazia linaanza kutokea kule mpaka mwisho. Kwa hiyo kuhani hawezi kupita kwa kunyanyua pazia, maana mwanga hauruhusiwi kuingia kwa patakatifu pa patakatifu. Anachukuliwa mafuta yaliyoko kwenye kinara cha taa saba, anamiminiwa kichwani na wale wawili. Anaambia sasa, mheshimiwa, kazi kwako, nenda na hii damu, nenda kwa ajili ya watu wa Israeli. Anafungua pazia kwa upande wa mwisho, anapita katikati ya korido la pazia la kwanza. Amen. Pazia hili, pazia hili, anaenda mwisho, anafungua pazia la pili, kwenye korido la pazia la pili anarudi. Tunaenda sawa eh? Anafika la pili lile, anamaliza kwenye korido lile la tatu, ameingia patakatifu patakatifu. Ndio maana unasikia kuna mbingu ya kwanza, mbingu ya pili na mbingu ya tatu. Halo? Sema ninayo hiyo damu. Sema iko juu yangu na watoto wangu. Kwa njia hiyo damu unakuta sasa lile pazia lililokuwa linatutenga limeshaondolewa. Sasa tuna uwezo wa kupaingia patakatifu pake. Tuna uwezo wa kukaa na yeye sasa bila kizuizi chochote mbele yetu. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Sasa moja ya sifa kubwa ya mataifa ni uwezo wa kumkaribia Mungu. Ilikuwa ni ngumu. Ni wana wa Mungu. Ilikuwa hamuwezi hata mngelikuwa kwa matendo ya kawaida ya mwili, haujawahi kufanya kosa lolote, lakini bado huruhusiwi. Yaani wewe mtakatifu wa matendo yote, hakuna kutamani, hakuna kusema uongo, hakuna kuiba, hakuna kuzini, hakuna kuua. Yaani wewe ni mpole, mnyenyekevu, tena mtii, lakini uingii, unakataliwa tu na matendo yako mema. Lakini inapofika mahali sasa kile kikombe cha damu cha agano linapoachiliwa kwenye maisha yako, pale panaondoa utaifa, panaondoa ukabila, panaondoa tabia za watu ambao walikataliwa, hawaonekani tena. Ile damu inakuwa ni mlango uliofunguka ambao unakupa access ya kumkaribia Mungu, ambaye nawaona walioko hapa hawahitaji kuhangaika tena. Reinhard Bonnke yuko wapi? Aje atuombee. Nani atakayetoka Yerusalemu leo? Hayupo. Nani atakayetusaidia? Hayupo. Wewe mwenyewe hapo hapo unao uwezo wa kumkaribia Mungu kwa damu ya Yesu. Jamani, ukinikatalia kwamba wewe huwezi, na kuhurumia. Maana kuna wengine sasa imefika mahali hawaamini kama huyo Mungu anaye. Na mimi nasema hivi, mwana akikuweka huru kwenye ufahamu unakuwa huru kweli kweli. Tena mtaifahamu ile kweli na ile kweli itawaweka huru. Anasema, je, hampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu? Mnakosa kujua maandiko, ndio maana mnapotea. Mahali pengine kwa Warumi anasema kuwa na bidii, wana bidii, wana juhudi katika Mungu, lakini si katika maarifa. Sasa pale ndipo panapopatikana shida. Ukishagundua hiyo siri, ile hofu, kesho itakuwaje? Hofu watoto wangu, hofu nyumba ya kuishi, hofu magonjwa, yanayeyuka. Yani yanapotea supernatural, yanahama bila wewe kuanza shindwa, toka, hama, hama, bila wewe kupiga kelele. Ule uwepo wa ufahamu, nimevikwa uwezo na mamlaka, ninalo jina lake, damu yake iko juu yangu na watoto wangu, mimi ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, Ule uwepo ya kwamba nimezaliwa na Mungu, nimezaliwa kwa mbegu ya neno. Unajijua, unajitambua. Nakwambia hivi, nakueleza ukweli, hata maombi ya usiku hautayaomba kama wengine wanavyoomba. Hata ukisafiri hautaomba kama wengine wanavyoomba. Utaingia kitandani utasema, Mungu mbona umenifurahisha? Mbona unanipa raha siku zote? Mungu mbona unanichekesha? Mbona unanifanya Mungu nisikie raha hata wakati wa usiku kabla sijalala? Maana nimetambua umeuandaa usiku wa leo ili iwe furaha kwangu nikilala, nipate usingizi wa mtoto, nipate usingizi mtamu. Lakini angalia mlokole mwoga. Ninafunika nyumba, majini hamtaingia, mashetani hamtaingia. Hiyo ni maombi ya Sunday school ya walioshindwa. Hebu nyanyua mkono juu namna hii, sema asante Yesu. Hujawahi kuniacha, hujawahi kunipungukia, u pamoja nami siku zote. Ninaringa ninapojijua ya kwamba mimi ni mwanao na hakuna adui anaweza kunikaribia. Hayo ndio maombi yaliyokomaa. Sasa angalia maombi unavyoomba. Bwana, mimi sifai, mimi ni kama takataka, sistahili hata kukaa mbele zako. Hii damu hii unaikana. Huu ufunguo uliofungua pazia, mlango umekuwa wazi, wewe unasema mimi sistahili, sifai hata kuwa mmoja wa watu wako. Hayo maombi yamewachelewesha. Unasimama kama mwamba, unapiga kifua mbele ya wanaokuchukia, unaambia mkitaka kujaribu maisha yangu, angalieni mtapotea kabla ya wakati, maana aliye upande wangu ni mkuu kuliko aliyoko duniani. Kwa kuwa Mungu yuko upande wangu, ni nani anaweza kuja kinyume na mimi? Hebu piga kelele, sema amen. Maisha ya Wakristo yamejengwa kwenye hofu, mashaka, wachawi, walogi, wanani, wanani, mpaka laana. Laana zingine mmezitunga wenyewe. Na wakati kwenye kitabu tunaambiwa Kristo aliwakomboa kutoka katika laana. Wewe bado unaanza kuvunja laana. Vunja, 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 vunja. Unakata kiuno kabisa ukivunja. Hazivunjiki laana kwa maombi hata siku hii. Sahau, chukua vumbi wa kupiga juu, haiwezi kufanikiwa. Hilo vumbi litafuata nyumba yao. Wewe hakuna atakaye kulani dunia hii, hata watoe dhabihu. Chukueni historia ya Balaam na nani? Na Balaki. Mfalme wa nani yule anamwambia yule Balaamu, Balaamu si Balaki, nilaanie hawa jamaa hawa. Jamaa anasema sikiliza bwana, haya mambo ya kutoa laana kwa jamaa hawa sidhani kama itawezekana. Sikiliza, mimi nitakupa kila kitu, nitakupa hata nusu ya ufalme, nitakupa chochote. Sasa jamaa anajaribu kutaka kufungua mdomo, anaambiwa we, usisubutu kumlaani aliyebarikiwa. Anarudi na mwambia mfalme, chukua zawadi zako. Hawa jamaa sio wa kulaaniwa. Ngoja nikwambie, hakuna shetani yoyote, kinyanga chochote, sijui kibwengo, hamna pumba za midomo yao zinaweza zikamwagwa zikazuia baraka. Hakuna hiyo dunia, hapata tokea. Ni Ukristo wa uoga unafundishwa. Kwa hiyo unahisi tu nimelogwa, nimelogwa, nimelogwa. Unatoka hapo unaenda Kawe, nimelogwa. Unatoka unaenda sijui kwa nani, nimelogwa. Mtaenda kupeleka na kucha, umelogwa. Utalogwa, umelogwa. Yaani umelogwa ni akili iliyoharibiwa. Mwenye akili ya Kristo anajua ninacho kikombe cha agano jipya. Agano hili ni agano jipya katika damu yangu. Nyweni nyote katika hiki. Mkikishika kile kikombe hivi, mmeshika mamlaka yote. Mimi ni Mkristo. Namwangalia Mtanzania, namhurumia mpaka anakuja na sadaka ya ukombozi kwa ajili ya watoto wake. Mtoto ndo anakuwa mawelewele zaidi. Sikiliza watu wa Mungu. Sikiliza mtu wa Mungu. Tumepewa, wewe hapa umepewa. Ngoja nikwambie, mimi nilitukanwa na wahubiri kwa sababu nawaambia watu kweli. Wengine wananitishia mpaka maisha, wewe tutakushughulikia. Sijui watanishughulikia wapi. Maana mimi nimeshavuka kiwango cha kushughulikiwa.
Nimehama kwenye malango ya watu wanaweza kanikamata kwa njia yoyote. Nimeshavuka kiwango tena, kwa sababu ya pendo la Mungu natamani na wao wafunguliwe. Watu wa Mungu, nisikilizeni, mumetakiwa kumuona huyu Yesu mliyemwamini. Huu Kristo wenu huu jamani, muone ulivyo na raha. Mumepewa access ya kuingia patakatifu pa patakatifu. Pazia likapasuka toka juu mpaka chini. Yaani mpaka mwanamke alikuwa hawezi kwenda kule ndani. Saa hizi mwanamke na ligauni lake hata kama limeshonwa na kitenge kama ya kwangu. Maana na mimi nimevaa kitenge leo. Haleluya. Watanichukia nimevaa kitenge, shauri yako, lakini nimependeza pote la mbali. Raha zingine bwana, unatengeneza hata kitenge inapendeza, hamna shida. Amen. Kuna watu waliangalia yule baba amevaa kitenge. Usiogope, kitenge hiki ni changu na ni mimi nimeshona. Sijanunua dukani, nimeshona. Mwambie mwenzako shauri yako. Wewe angalia kitenge, wenzako wanakula neno. Na kesho utavaa kingine. Utaita mzee wa vitenge. Naye ni poa tu zaidi. Sema amen, amen. Sina mimi natafuta kula raha zangu. Haleluya. Jamani, kwani kuna ubaya? Si kimenipendeza? Wanaume wengine wanasema ameshonea wapi? Hii ni mpaka uje kwangu nikuonyeshe mahali. Hey, Yesu, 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 Yesu. Mpiga kelele, sema Yesu. Wewe ni Bwana. Amen. Yaani kuna raha zingine unazikuwa nazo mpaka zinakupa. Unakosa kitu ya kuongea, unacheka tu. Mwambie mwenzako shughuli ni kucheka tu. Sio kuomboleza. Amen. Sisi Wakristo sasa hivi wengi tunapata maBP, tunapata stress za ajabu, magonjwa mengine ni kwa sababu hata tunaota ndoto unakimbizwa. Sasa wewe unakimbizwa na nani? Si umwambie huyu anakukimbiza, mfuate Absalomu, mfuate Absalomu, nenda. Alafu atakwambia Absalomu hapana. Kule Tanga. Mkutano wangu wa kwanza niliita wachawi Tanga. Nilihubiri mjini bwana. Sema naombeni muje mniloge. Muje mniue. Niko hoteli fulani, namba fulani chumba, gorofa ya 3, muje. Wakristo pale chini wanaojua wachawi walivyojeuri wakaanza, Bwana Yesu mlinde mtumishi wako. Mlinde. Nikasema Bwana Yesu zuia haya maombi kwanza. Sitaki haya maombi yajibiwe. Maana wengine wanasema ni maombi yangu yamemzuia. Mimi niliyazuia haya kwanza maombi. Halo. Wakaja jamaa wakajiita kutoka kila kona, wanaojijua wanaweza, wakacheza na mimi wakanishughulikia. Mimi nikalala, sijapata shida usiku tena. Mimi nalalaga, naweza nikalala mimi na kunywa kikombe ya kahawa nzito alafu napiga na usingizi. Naweza nikalala mpaka panakucha sijaota hata ndoto hii. Kwa sababu kwanza mimi nimezuiaga ndoto zote. Biashara na ndoto mimi sitaki. Hii kuamka asubuhi naanza kutafsiri ndoto sitaki, sijafikia uzee. Wazee ndio wanaota ndoto, vijana wanaona nini? Sasa mimi sijafikia uzee, unaniotesha ndoto ya nini? Lakini angalia Wakristo leo, vijana wote ni ndoto wanakimbizana nazo. Wanaenda kutafuta vitabu vya kutafasiri ndoto. Sijui wamechanganyikiwa. Sasa imekuwa vice leo. Wazee. Ngeuke jirani yako mwambie unaota ndoto usiku za aina ngapi? Mwingine anakuambia naota ndoto 5. Na zote hana tafsiri, zote hana tafsiri. Ujue hizo ndoto ni feki kwa sababu hata tafsiri hauna. Tunaenda sawa eh? Nimelala mpaka asubuhi hamna kitu, nimemaliza mkutano, nimeondoka, niko Kongo. Napigiwa na bishop mmoja, ananiambia uko wapi mtumishi? Nikamwambia niko Kongo. Ananiambia bwana uliwaita wachawi. Nikamwambia waoga hawakufika wale. Sema walikuja. Nikamwambia sikuwaona. Akasema sasa ngoja nikupe story mjini hapa na wewe ndio unazungumza. Akasema ni nini? Akasema walipokuja waje sasa hotelini wakapotea njia. Hoteli ilikuwa hapo lakini hawaioni hapo, wanaambia hapana iko huku. Wakatembea siku 7 wananitafuta usiku na mchana mpaka wanatoa taarifa polisi, wazazi wetu wamepotea. Wanaulizwa wako wapi? Anasema waliondoka wanaenda kumtafuta Absalomu, hawajamuona. Sasa na mimi nataka iwe hivi kwako, wakutafute na Mungu awatembeze, wengine wakutwe Chalinze. Chalinze ni karibu eh? Wanaita Msangangongela huko, yani wapelekwe mpaka Tabora. Waokoto wako pembeni ya barabara, wamekosa chakula. Iandikwe kwenye gazeti, tumeokota mtu huku, jamani, watoto wake wako wapi? Hey, waseme alikuwa anamtafuta fulani. Piga kelele wewe unayefikiria kwamba kuna mtu alishawahi kukufuatilia. Sasa na mimi nampoteza njia, hata iona njia yako nampoteza kabisa. Nina mwingine namvusha bahari kabisa kabisa, asirudi tena kwa jina la Yesu. Sema amen. Yaani ifike tunayo damu. Jamani, nao nimesoma vibaya. Hebu sema ninayo damu ya Yesu. Sema tena kwa sauti. Biblia inasema lakini sasa katika Yesu Kristo ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu ya Yesu. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, yani wewe na Mwisraeli, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hawa wawili, mimi na wewe na Myahudi, kuwa mtu mpya mmoja. Sema amen, amen. Ndani ya nafsi yake akafanya amani. Ndio maana leo unamwona Donald Trump amesimama kama Mkristo kweli kweli. Kama mnamuona, na mwezi wa tano, si mwezi wa tano tarehe 17 anaiweka wakfu nchi kuwa kutangaza kwamba ni taifa la kimungu na litaongozwa na Mungu. Anaiweka hiyo tarehe, itakuwa ni siku moja ya sherehe ya kusherehekea Amerika kuwa taifa la kimungu kuanzia kwa mara ya kwanza. Rais anatangaza. Sasa angalia jinsi alivyo yeye peke yake katika taifa, amenyanyuka, ameitambua Yerusalemu, amenyanyuka, ametambua baraka za Israeli, amenyanyuka, amezungumza Israeli lazima tumlinde, lazima tukae na Israeli upande mmoja. Leo hii wanaenda kuwapiga maadui wa Israeli wote. Fikiria. Fikiria. Alafu hilo taifa linasimama linasema mkipandisha bei ya mafuta tu mtakoma. Petroli inabaki pale pale. Ili vita viendelee kupigwa na mafuta isipande. Mnaonaje hiyo? Jamaa mmoja tu. Jamaa mmoja tu. Ni Mkristo, ni Mkristo huyu. Anaingia katikati ya Waisraeli, anaongea kama Mwisraeli, Mwisraeli anaingia ndani ya Mkristo, anakaa na Trump, wanapiga story. Trump anasimama anasema hawa wakiguswa umegusa Amerika. Ni Mkristo yule. Tunaelewana watu wa Mungu? Maadui walikuwa wanasema haya Mayahudi lazima wawawe. Sasa Trump anasema aguswe waonekane. Unamwona kabisa waziri wa ulinzi, sio anaitwa waziri wa vita, anasema ukimgusa mmoja umetugusa sisi. Yaani kuna mtu aliyepatanisha hapa wa mataifa na Waisraeli katika mwili wake. Amen. Hawa wote wanarithi ufalme, wanarithi baraka zile alizoahidiwa Abrahamu. Wote hawa wawili hawa, Mkristo huyu na Myahudi huyu. Haleluya. Na pale anapoingia mtu au nchi inabariki Israel, hiyo baraka lazima iende na wewe. Nimefurahishwa, nimeingia hapa, sijawahi kujua kama hao watu wa kanisa hili wanalipenda taifa. Yaani naziona bendera hapa, nasikia furaha. Nasikia niko katikati ya wale ambao Mungu amenipa mimi na wao. Tukae pamoja, tule pamoja kwenye meza takatifu. Sema amen, amen. Ninaiona Tanzania, ninaiona Israel. Wamepatanishwa, wamekuwa kitu moja. Na hii nikwambie siri, ukigundua hii siri ya kubariki Israel, wewe mwenyewe, nikupe hiyo siri uangalie katika Yesu, sawa eh? Sema amen, amen. Fungua Luka sura ya 7 uione hiyo siri. Muda umeisha. Lakini kwa sababu ya muda naomba nitamaliza nisome hiyo Luka. Luka sura ya 7 mstari wa kwanza. Sikiliza historia, ni nzuri. Anasema alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaum. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi. Huyu akida ni mataifa huyu, sio Myahudi. Na alikuwa na mtumwa alikuwa amelazwa kitandani mgonjwa, karibu na kufa. Naye ni mtu aliyempenda sana, alimpenda mtumwa wake, lakini hakutaka yule mtumwa afe.
Biblia inasema aliposikia habari za Yesu huyo mataifa, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Huyu mataifa anatuma wazee wa Wayahudi waende kwa Yesu wamuombe aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, wale wazee wa Wayahudi walimsihi sana wakisema, yani wanaongea na Yesu lakini kwa msisitizo wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili. Sikiliza hiyo lugha ilivyo ya ajabu. Yaani kuna watu wasiostahili, lakini huyu anastahili. Na hawa watu wanapomwambia Yesu anastahili, wanaonyesha wazi kwamba kuna kitu kilichosababisha astahili. Na hicho kitu kikabidi kiandikwe. Anasema hivi, sikiliza. Maana analipenda taifa letu. Umesikia hiyo lugha? Maana analipenda taifa letu, naye ametujengea sinagogi. Sinagogi ni nini? Sinagogi ni neno la Kiebrania, maana yake assemblies. Ni kusanyiko la watu wa Mungu. Tunaelewana watu wa Mungu? Assemblies ni watu wa Mungu. Amejenga sinagogi mahali pa makusanyiko ya watu wa Mungu kukutanika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo amewajengea watu mahali watu wa Mungu wakae, waabudu hapo, wasali hapo. Naye Yesu alipokuwa amesikia hayo, anasema hivi, naye akaondoka pamoja nao. Yaani hapa wakimusii sana ni kwa sababu hakuna sababu zimetolewa. Sababu zilipotolewa, analipenda taifa letu. Maana yake huyu jamaa is a believer. Huyu ni muumini huyu. Bado hajaingia kanisani. Maana Yesu hajafa. Lakini ameshaamini habari ya Mungu wa Israeli. Alafu ameshajua kuibariki Israeli. Na atakayembariki Israeli amebarikiwa. Atakayemlaani amelaaniwa. Huyu jamaa akatetewa. Wanamwendea wazee, wanamwambia anastahili. Na Yesu ambaye ndiye mwenye neno, aliyokuwa neno, anajua huyu alichokifanya ni kile kilichoandikwa. Mgonjwa wake akapona saa ile ile. Vile kama mimi na wewe ninavyokuona hapa, ili kanisa ningelitakiwa nije niingie ndani ya nyumba zenu wote hapa. Lakini sasa kwa sababu mko wengi haitawezekana ili nipite nile baraka za nyumba yako. Mungu akamtumia mchungaji na uongozi, nifike kwenye madhabahu hii, nikae katika madhabahu hii, ili kila kitu nitakachokula, nitakachokunywa, nitakapolala, niwe nimelala nyumbani kwako hapo, niwe nimekula nyumbani kwako. Kwa kupitia tu hii madhabahu, nyumba yako itapitia mahali pa baraka ambapo haitakaa izuiliwe baraka yako tena. Nazungumza hivyo kwa sababu na asili ya Kiebrania, ya Kiyahudi. Tunaelewana? Tena mimi ni wa kabila la Yuda. Wa Yuda kabisa, wani wa yule yule ambaye Yesu alipotokea kwenye hilo kabila. Najivuna hapo maana baba yangu mwenyewe yuko hai mpaka leo. Anaringa na yeye anajijua ni Myuda. Halo. Sema amen, amen. Kwa hiyo ninakaa na wewe hapa nikijua kabisa hata hii miguu yangu kwenye hii madhabahu itapelekea hili jengo litamalizika haraka, halitachelewa hili jengo. Watu humu ndani watanyanyuliwa kama kaupepo katapita humu ndani, katawapeleka watu kwenye mahali pa kuteka nyara uchumi. Na hili jengo litaletwa na watu wachache, watasema mimi mtumishi namaliza pale na huyu namaliza pale na huyu. Mara moja utashangaa humu ndani utafikiri Ulaya Ulaya. Piga kelele, sema hiyo tunataka sahihi. Na mimi naziachia hizo baraka katika jina la Yesu. Zikae watu wote wanaokaa humu ndani, ziwapate katika jina la Yesu. Jamani, muda umeenda. Natamani nikuruhusu uende nyumbani. Unajua wengine wanakaa mbali. Sisi kule Arusha tukagi mbali, lakini tunamalizaga saa 12. Saa 1 watu wanajimbiliaga ndani, maana Arusha kuna watoto wanaitwa machalio wa Arusha, watoto wa chuma. Wanaweza kukupiga panga tu wakakunyang'anya kila kitu. Tunakimbiaga nyumbani mapema. Huko afadhali kuna taa zinawakawaka kila mahali. Kwa Nataka nikuruhusu mapema. Wengine watoto wenu wako nyumbani wanasubiri, wengine wana ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu inamisha kichwa pamoja na mimi, sema ninastahili kuzipokea baraka hizi. Sema ninastahili kukaa katika uwepo wake. Sema ninastahili kula mema ya nchi. Sema kwa sauti, ninastahili kuwa na afya. Sema tena, nastahili kufanya kazi nzuri yenye mafanikio bila stress yoyote katika jina la Yesu. Ninastahili kuwa katika ndoa ya mafanikio, kuwa na ndoa yenye amani, kuwa na watoto waliobarikiwa. Ninastahili maisha ya muda mrefu, uzima na amani. Ninastahili kuwa na furaha na kicheko na miaka yenye faida, wala sio hasara. Sitakuwa mtumwa, bali nitatawala. Malango 12 ya wana wa Yakobo katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, mimi ni mzaliwa tena ni mrithi. Tangu sasa sitaonewa duniani katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa umetuliza kichwa pale chini, umeinama, utakuwa ukiomba kimoyomoyo. Ni lipi Mungu anatamani alifunue kwako, na wewe unasikia moyoni, nianze na hili Bwana. Rako mosika, katika jina la Yesu. Kila aliyoko hapa awe shujaa wa Bwana. Mtu aliyoko mahali hapa, mwanaume mwanamke, kwa jina la Yesu aingie kwenye utawala wake. Kwa jina la Yesu ashike kikombe kile cha damu yake, na lile agano la ile damu limpe mahali pa kukaa, mahali pa uwepo wake, mahali pa maafya, mahali pa uzima, mahali pa kufanikiwa. Kwa jina la Yesu tuseme amen. Shangilia Yesu kwa makofi. Makofi mazuri zaidi. Shangilia kwa makofi mazuri. Shangilia tena kwa makofi mazuri. Haleluya. Wana wa Mungu, Mungu awabariki. Kwa sababu ya kukimbizana na muda, nimekuwa nikitoa bahasha jana na